Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, katika darasa letu leo tunaendelea na jambo lingine, na vile vile nawakumbusha kusubscribe channel hii Tiba za Asili TZ Dr. Mbonde ili uweze kujipatia mengi na mengi yanakuja insha Allahu tabaraka taala, na kusapoti na kunipa ushauri mbalimbali. Naam, leo tutaingia katika suala zima la masuala ya mahusiano. Ukitaka kumfunga mwenzio asitoke au asizini, ni twarasimu yetu ni hii au dawa yetu ni hii hapa, hii unayoiona hapo. Dawa hii itakusaidia sana kama muhanga unahangaika, mtu wako atulii au nini, basi dawa hii itakusaidia sana sana, itakusaidia insha Allahu tabaraka wa taala. Naam, ukiona mwenzio anakusumbua, unamuona mwenzio umuelewi, kwanza tafuta vitu vifuatavyo uvipate hivi vitu insha Allahu, ili jambo lako ukienda kulifanya litafanikiwa bila shaka ya aina yoyote. Kwanza tafuta vitu vifuatavyo, mujarabu sana. Na hakika kama atatoka tena ataenda kuzini tena, hii inamfunga kabisa. Umeona tumeweka kufuli, hii inamfunga kabisa utupu. Namba nimekuandikia manuizi kidogo, Allahumma ajibu aqadati dhakari fulani binti fulani au fulani binti fulani fi farji, katika utupu fulani binti fulani. Kwa hiyo maana yake unamfunga. Mfano mimi Mbonde namfunga hapa mke wangu, naandika jina la mke wangu, sawa. Hapa naandika jina la kwangu mimi. Kwa maana yake yule akienda sehemu nyingine haifanyi kazi, yaani sasa nimemfungia na mimi tu, sawa. Akienda sehemu nyingine utupu hauonekani, sawa. Ila akija kwangu mimi, yaani ndio sasa kama nina kii zake, ambao utupu ndio unakuwa unaonekana na mambo mengine anaenda. Si hapo umenielewa? Sijui. Allahumma ajibu aqadati dhakari, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie kumfunga dhakari, dhakari uke uume, au inawezekana farji, utupu, yani ni jini yote ambayo utaitumia ina shida. Dhakari ni ile ile tu, sawa. Ila dhakari kwa Kiswahili fasaha maana yake inawezekana ukasema ni uume, lakini haina shida. Ukiitumia hii itakopo nini, au hili unaweza kutoa kwa hili sawa, lakini hivi hivi nilivyokuandikia mimi ni sawa na ni mujarabu sana, sawa. Akalati dhakari na mfungo utupu wake fulani bin fulani fi au ala au an au ila, unaandika hapa ila farji fulani bin fulani. Hapa nimekuandikia alwaha alajala saat. Hizi ni khatam Suleimani. Khatam Suleimani hizi ambazo ni vizuri tu kuzitumia, sawa. Hizi ni utawala, kwa sababu kazi yako unavyokuwa unaifanya kila siku kuna mtawala wake na kuna khadimu wake, sawa. Kama tukisema juma ngapi? Jumapili kuna madhhabu na kuna malaika ambaye anatawala siku hiyo yupo. Jumatatu yupo Murata, kuna malaika yake anayetawala Jumatatu. Vile vile Jumanne yupo Ahmal, malaika yake yupo Samsamail, hapa Jibril. Kwa hiyo wote hao wapo. Kwa hiyo ukiandika tu hizo khatam itasoma. Hivi vingine nimekuandikia tu, haina shida, hivi utavitoa. Herufi hizi ni kwamba hizi nilizokuandikia hapo pembeni, herufi hizi nilizokuandikia hapo pembeni, herufi hizi nilizokuandikia pembeni ambazo ni hizi za hapa hizi, inawezekana ukawa vizuri, ni hizi nimekuandikia hapa pembeni, ni kama unavyoona hivi, na hapo ndio hivyo hivyo, sawa. Utaanza kama vilivyo, bismillahir rahmanir rahim. Utalichora kama nilivyoandika mimi, ndio hivyo hivyo andika. Huu mshale tena hapa uweki na haya uweki na huku uweki na hizi namba uweki. Hizi namba za kwangu, sawa.
Vifaa vyake sasa, kwamba itakubidi wewe kwanza upate mwinamo mweusi ambao unatokana na mgomba ule, lile toto la ndizi. Unaweza ukalichukua lile toto la ndizi au yale maganda yanadondoka chini, ukayakaanga, ukayaunguza yale, insha Allah. Ukishaunguza tayari yale yakawa meusi, unasaga ule unga wake ule, umekamilika hapo. Tafuta na nywele za muhusika, kucha zake muhusika, sehemu alipokanyaga muhusika, sehemu alipokanyaga muhusika, sawa. Uchote ule mchanga bila kushika. Ukishachukua hivyo vitu tayari, unaweza ukachukua na nguo yake kipande kidogo tu, sawa eh? Upate na dawa ambayo inaitwa nyange. Nyange kwa hususani wataalamu wa kutoatoa wanaitumia sana katika kutolea vitu vya mwilini, kutoa uchawi, wanaitumia sana nyange. Kwa hiyo nyange na kazi nyingi, ukiachana na kazi hiyo ambayo kazi yake kwanza, nyange inanasa, sawa eh? Kwa hiyo ina faida, inaingia kule na inaingia katika hususani masuala ya kumnasa mwanamke au kumfunga mwanamke yani ni kwa haraka sana. Hata hiyo katika mazingira ya uchawi manake inachelewa. Tafuta na kitu ambacho kinaitwa nta. Utachukua unyayo wake ule uchanga kidogo kidogo, chukua kidogo kidogo, chukua unyayo wake na vile vitu vyote vile, upate na kitambaa cheusi mita 1 inshallah. Ukishapata hivyo vitu tayari, chukua nta ile itengeneze iwe kama nini hivi, kama tunaweza tukasema kama unavyoona kama hivi kidude hiki, ngoja nikuonyeshe hapa. Uifinyange iwe kama unavyoona kichungu kile, yani utakifinyange ile kama hivi. Manake utatia vile vitu, yani utakuwa umechanganya na ile muinamo kidogo na hiyo nta kidogo, changanya. Ukishachanganya tayari na vile vitu vyote, nywele manake kidogo kidogo, yani usichanganye nyingi, manake kuna nyingine nitakuelekeza process yake nyingine. Ukishachanganya tayari ile, cha kufanya ifunge na kitambaa cheusi kidogo tu, kata kitambaa cha ukadilia katika nyumba yako. Chimba kama una nyumba yako ambayo mwanamke anakaa, chimba pale mbele katika nyumba, mimi namuinamisha fulani bini fulani asiweze kutoka katika nyumba hii, asiweze kutoka kimahaba dhidi yangu mimi fulani bini fulani, namfunga na namuinamisha. Na kama ataenda sehemu nyingine yoyote, basi uchi wake asiweze kuonekana na asiweze kufanya hicho kitu, kishindikane. Na wanaume asiweze kuonekana na wanaume, yani kumtamani wanaume, mimi namfunga aweze kumuona mwanamke wa kawaida tu, huyu fulani bini fulani, mimi fulani bini fulani ndo nione mumewe au ndo nione mkewe, wa thamani na kila kitu. Piga huo mzigo hapo, fukia, ondoka. Ama ndo maisha yako ya kupanga ya kuungaunga. Ushachanganya vitu, tafuta mti mkubwa. Hata kama ulikopo mti mkubwa zamani, sasa hivi umebakia kisiki, umekatwa, nenda pale pale, wewe ndo mti mkubwa. Mtoto ashindwi na mkubwa. Mimi nimeleta hapa fulani ananisumbua, mimi namuinamisha katika mti mkubwa huu. Sasa hivi umebaki kisiki, au wewe umebaki hapa wewe mti, na mimi nataka fulani bin fulani namuinamisha, ainame kwangu, asiweze kutoka kwenda kwa nini yake yote, namfunga utupu wake dhidi yangu mimi fulani bin fulani. Asiweze kufanya kazi kwa sehemu nyingine yote, ila aweze kufanya kazi kwangu. Na chochote atachojaribu kwa watu wengine basi kishindikane, aweze kufanikisha kwangu mimi fulani bin fulani. Acha pale mzigo wako, nenda. Zile vitu vingine vilivyobakia hata tena pale haina kazi tena. Chukua hiyo mwinamo, mchanga wake, nywele, kucha. Sawa? Chukua nywele, kucha, chora na hii tarasimu unaliona hapo hiyo. Vile vitu vyote nilivyokuambia hapa mpaka mchanga ule utaviweka hapa. Ili karatasi utabidi ulinunulie ubani mashtaka. Kazi yako unafanya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ukishaandika kama hivi tu, utia katika kichochote chotezo, unafukiza hivi. Umeona hivi moto hapo chini unalifukiza hivi. Wewe ndio ubani mashtaka, mimi Mungu nakushtakia. Fulani ananisumbua mimi silali usiku. Michepuko haipungui. Umalaya umwishi. Kila siku yeye na huyu na huyu na huyu. Mimi leo namfunga, siwezi kutoka nje ya ndoa. Siwezi kutoka kwangu mimi. Nataka Mungu anibariki, Mungu niongoze ndoa yangu iweze kudumu.
Na kama akitoka kifosi juu chini kutoka, mimi naomba Mwenyezi Mungu uchi wake usiweze kuonekana juu chini. Wewe bana, ukishamaliza hivyo wewe nenda. Kama unaweza kuongezea, inawezekana ukaisomea Alam Nashrah 3 mpaka 7 au Asrati Shafi, lakini hivi ilivyo nini hapa imekamilika, hata sipoongezea kitu chochote. Sawa. Sasa ukishamaliza hivyo, vile vitu vyote vichanganye, viweke hapa. Ukishaviweka hapa vile vifunge kwa pamoja. Ukishavifunga kwa pamoja hivyo vitu tayari, insha Allah. Funga na karatasi, funga na ile kitambaa cheusi. Chimbia katika mlango wako. Hapa mimi ndo nyumbani kwangu, au nilipojenga na huyu mwanaume. Mimi nataka fulani bini fulani, mimi ndo namuinamisha na ndo ninamfunga. Akiingia katika nyumba hii tu au kwenye nyumba hii atulia, asiweze kutoka nje ya nyumba hii. Na atamani kuwa katika ndani ya nyumba hii muda wote, wakati wote. Akili yake yote iwe hapa nyumbani. Mimi namweka hapa, nishachukua vitu vyake vyote nimevikusanya, nimeviweka humu. Mimi nataka fulani bin fulani asiweze kutoka dhidi yangu mimi fulani bin fulani. Mara moja, Mungu nibariki, Mungu niongoze. Mimi namfunga utupu wake usiweze kuonekana sehemu nyingine kwenda kufanya zinaa au kwenda kufanya nini. Nataka uweze kuonekana kwangu mimi. Na ndo mapenzi yanoge, na ndo nione mimi mtamu, na nione mimi kila kitu. Mungu nibariki, Mungu niongoze. Fukia. We muinamo, kazi yako kumuinamisha mwanadamu, na mimi namuinamisha fulani bin fulani. Isionekane huko, iweze kuniona mimi hapa fulani bin fulani. Wewe nyanga kazi yako kumshika mtu, kumkamata mtu, na mimi nataka fulani bin fulani namkamata. Isiweze kutoka dhidi yangu mara moja, iweze kuniona mimi ndo juu, ndo kuniona mimi ndo mahali, kuniona mimi ndo kila kitu. Wewe umemaliza bana mkazi huo. Mkazi wako umemaliza, fukia. Kama hiyo mwanadamu itakupa inatoka, itakupa inaenda nazini, uje kunipiga mimi moto. Dr. Mbonde Official Mbonde. Na kuhakikishia kwa asilimia kubwa hii kazi nishaifanyia research na nishaifanyia majibu mengi. Na zipo kazi tofauti na hizi. Sawa. Kwa ni hivyo insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, ukishafanya hivyo Mungu atakufanyia wepesi na mambo yataenda. Ila zingatia, usichukue dawa mumeo au mkeo kwa mwanamke, manake naweza nikasema nikabidhi sana anawake wawili, kwa sababu mimi namfunga utaleta matatizo, sio kaleta matatizo ya design hiyo. Kuna namna yake, ni asiliana na mimi, nitakuletea chombo kingine cha kumdhibiti ili mahaba yapende yaende, wewe huduma zako unapata kwa wakati, lakini sio mfunge kwa design hiyo, utakuwa unaharibu mambo. Japo wanawake wa sasa hivi wengi wanafanya hivyo vitu, lakini mimi kama mimi Mbonde, mimi sifanyi hicho kitu. Mimi naenda katika haki, naangalia usawa. Mimi nataka upate haki yako. Hata siku moja mimi nitakufa wewe utakufa, hata Mungu ataenda kutuuliza kuna moja mbili tatu, basi tujibu katika maamrisho ambayo yalikuwa sahihi, lakini sio kusamini nilikuwa na shida na hela, hakuna. No. Kwa hiyo hii ni mujarabu sana. Kama hajakuoa unaweza ukamfanyia ili ukamfunga ili akuone wewe, ili akuoe, na usiwe kila siku wewe ukiitwa umekwenda umekwenda, mwenzio hataona thamani yako kwa wewe. Ukimwambia nikuoe, ngoja nitakuoa. Idhnillahi tabaraka taala, itumieni, italeta majibu insha Allahu. Usisahau kusubscribe na kushare hivi leo, watu wengi watazame waione. Haya ni mafundisho ambayo mimi nimeyatoa na wengi, na ni nzuri na ni mazuri, na wengi mtayafurahia na mtayapenda insha Allahu tabaraka taala. Amina. Yuthabituhu Allahu taala bilqawli thabitina, walhamdulillahi rabbil alamin.